Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamshukuru Mungu kunipa kibali cha kushiriki tamasha la maombi pamoja nanyi. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya askofu mama yetu.
Naomba nimkaribishe Mchungaji Mitimingi, karibu. Huyu ni baba yake Mchungaji Mitimingi. Unaona wanafanana.
Bwana asifiwe.
Haleluya. Tuna Mchungaji Zakaria Masinga kutoka Morogoro.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya, haleluya. Kipekee ninashukuru siku ya leo, mjukuu wangu leo ametangaza uchumba huyu wa kiume. Kwa hiyo nimefurahi sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninashukuru jana shemeji yangu amefunga ndoa. Kwa hiyo kanisa hili ninamshukuru Mungu, wanawapenda watu wote. Lakini ninashukuru kwa sababu nimeshiriki sherehe ya maombi. Ukitaka kubarikiwa, adui yako ameshikilia baraka zako, lazima mfate ukiwa na jeuri ndani ya Yesu Kristo. Lazima aachilie. Wale wenye ukoma wanne walifikiria ndani ya mioyo yao, wakatambua baraka zimekamatwa na maadui zao. Hawakuona ugonjwa, hawakuona udhaifu, waliona baraka mbele ya maadui. Hivyo wakachukua hatua kwenda kuwapata, kwenda kufuata baraka. Hawakuogopa, hawakuona ule udhaifu wao. Hivyo mchana wa leo, wewe ulioshuhudia, lazima baraka zako zikujie. Mungu awabariki.
Haleluya. Tumpe mkutano wa Injili au tusimpe? Paul Sihamo ambaye ni mwenyekiti mstaafu wa CCM kutoka Dodoma. Sijui kakalia wapi. Aha, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nawapenda sana. Karibuni sana Dodoma.
Asante, karibu. Kuna mamake Mchungaji Masinga. Yuko wapi? Mama Masinga yupo? Yuko wapi? Kutoka Arusha. Mama Bishop Lucy. Wote mnamkumbuka mzee wetu wa kanisa. Haleluya. Amen.
Asante mama kwa neema hii, hakika ninamisi nyumbani kwangu. Hapa ni nyumbani na mama ni mama yangu. Lakini namshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya madhabahu hii. Niwaambie tu maneno yanayotamkwa hapa, naomba msiyachukulie chukulie hivi hivi. Nimekuwa hapa, nimekuwa na mama hivi Enet. Juzi nilimtumia mama picha tulipiga Dubai, mimi na yeye. Alikuwa ananunua simu yake ya Rado miaka hiyo. Sasa haya maneno anayoyatamka hapa, mimi huyu huyu nilikuwa nipo hapa, mzee wa kanisa, sekretari wa maza hapa, mama kuniombea tu. Mama alitufundisha hapa akasema, jamani, wekeni wanja, si afadhali tongotongo nyeusi kuliko tongotongo nyeupe. Huyu ndio mamangu. Tangu siku hiyo nikaweka wanja, sina tongotongo nyeupe, tongotongo ni nyeusi. Kwa hiyo kwenye madhabahu hii yanayotamkwa, ndugu zangu, yanakuwa. Hiyo tarehe 31 nilisindikiza mjukuu wangu alikuwa anaenda Maputo alfajiri saa 10. Baadaye nimerudi nyumbani, nimejiandaa, nimekuja nyumbani. Mama uliombea sana uchumi. Yaani mama alifanya maombi hapa.
Nilipigiwa simu mama kutoka Msumbiji, benki moja. Kwanza nilistuka mimi, nikaja nikakumbuka ni maombi ya jana. Naambiwa uko wapi mama, tunakutafuta,
Ndio.
uje huku uchukue mishiko.
Haya. Hapo sasa.
Nikasema sasa mimi ndio niko Tanzania. Mama, nimekuja na yule kijana chama, tufanye tena maombi kwako. Endelea mama na moto huu kabisa kabisa. Lakini mbegu yangu ya Shilo 2019.
Inua mikono, sema Shilo. Simama, sema Shilo.
Amen. Hallelujah.
Jamani, kabla ya kijana hii ndani kuna 500,000.
Ninamshukuru Mungu.
500,000 ya Shilo. Shilo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kukanyaga katika madhabahu hii ya Mlima wa Moto. Mama, Mungu akubariki sana. Naheshimu mafuta yako na ninakupenda pia. Namshukuru huyu mama kwa kuniunganisha kufika katika madhabahu. Nguvu isiyo ya kawaida inapokuwa mahali hapa. Panatisha kama nini. Mtu wa Mungu, usije kwa mazoea mahali hapa. Mahali hapa kuna mlango. Haleluya. Kuna mlango wa mbinguni mahali hapa. Kuna uwepo wa ajabu, kuna miujiza. Barikiwe sana. Asante sana.
Mwinjilisti vipi? Tuonaye kwenye 90 kwa Yesu. Ay.
Siku 90 za mavuno.
Siku 90 za mavuno.
Dar es Salaam kwa Yesu.
Naomba jiunge na sisi na Mungu akubariki.
Amen. Naomba niombe. Kipindi nilipokuja niliomba, naomba niombe tena. Mungu unayetisha kama nini, ninakuinua, ninakutukuza katika madhabahu hii. Bwana Yesu, tunakutukuza kwa sababu wewe ni mwema. Tunaombea madhabahu hii iendelee kutenda mema kwa watu wako katika jina la Yesu. Mlima wa moto, tumekuona Jehova ukitenda mambo makuu. Kila mmoja atakayeingia mahali hapa Jehova, ukamtendee muujiza wa pekee katika jina la Yesu Kristo. Kwa haya machache tunamkabidhi na mtumishi wako Bishop ambaye Bwana umempa maono haya. Jehova, ukazidi kumlinda, mpe afya njema, zidi kumpa neema ya pekee katika jina la Yesu, pamoja na watendakazi wake, wachungaji 12, wazee wa kanisa, mashemasi. Bwana, naachilia neema ndani yao, wakawe na umoja ili kufikisha maono haya mahali panapotakiwa katika jina la Yesu. Kama Bishop anavyosema, Dar es